Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unavyoona gari ndio hiyo hapo inaingia, bodaboda ni nyingi, lakini pia gari ndio hiyo hapo inaingia. Kama unavyoiona, hiyo ndio gari ambayo siku hii ya leo Irene Uwoya amekuja nayo. Gari kali. Irene ndio huyo hapo anaingia, mtazamaji, kama unavyomuona. Amekuja na gari ya wazi, lakini amevaa gauni, namaanisha shera. Je, Irene anaolewa ama ni nini ambacho kinatokea siku hii ya leo? Mtazamaji, kama unavyoona, tuendelee kutazama ili ujue ni nini ambacho kinaenda kutokea siku hii ya leo. Kaja na gauni la harusi, na ni gauni ambalo ni moja kati ya zile picha ambazo zilikuwa zinaonekana mitandaoni kuwa Irene ameolewa. Sasa leo tutegemee kufahamu ni nini kinachojili baada ya Irene kutua hapa Sinza. Amependeza, amekuja na benbati ambayo inaashiria shangwe na vigeregere siku hii ya leo.
Balozi Liz Palace Wedding akiwa amewasili katika ukumbi wa jipya kabisa la Liz Palace Wedding, kila mtindo vizuri kweli kweli, ladies and gentlemen. Malkia Irene Uwoya akiwa amependeza kweli kweli, akiwa amevalishwa na Liz Palace usiku wa leo. Balozi Liz Palace Irene Uwoya akiwa amependeza kabisa na kuvalishwa na Liz Palace Wedding. Kila shughuli ya gari hivi sasa akiwa anang'aa kweli kweli, mambo mazuri kama hayo yanapatikana Liz Palace Wedding. Hii ni kama pia gauni, lakini ziko nyingi kali na za kisasa zimepambwa na uzuri kutoka Liz Palace Wedding, yako mashela makali na ya kijanja. Sasa ile jopo anakwenda kukata hivi sasa kuashiria kwamba uzinduzi rasmi umefanyika katika tukio kubwa la kijanja la Liz Palace Wedding. Shughuli ikiwa pamba na watu na tarumbeta, hatimaye malkia akiwa ameshuka katika gari.
Mkasi kwa ajili ya kukata tepe kesho ya kulizindua duka kubwa la Liz Palace Wedding. Liz Palace Pastor Lee alikuwa kutoka na Liz Ndani wakiwa mkabidhi mkasi kwa ajili ya kukata tepe. Wow, mkasi unakabidhiwa na Liz, mkasi unakabidhiwa, mkasi unakabidhiwa. Wow, aha, 1, 2, 3. Nisikie vigelegele na makofi kwa balozi wa Liz Palace Irene UWOYA. Wow, akipendeza kweli kweli siku leo. Twende sasa tukalizindua duka rasmi kabisa, tukaone vile ambavyo vipo ndani ya Liz Palace Store. Twende wote, wote, twende wote, wewe mama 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 mama, akiwa darasa kweli kweli, balozi wa Irene, wewe mama mama mama, yes, twende sasa, wewe irene UWOYA, balozi Liz Palace, wow, sasa siku leo, wow, anaingia ndani, anaingia ndani, ladies and gentlemen, oh, kulizindua, wow.
Yetu ya harusi itakuwa anapatikana hapa, na kama kuna mtu ana idea yoyote anataka tumshonee, tunamshonea, tunamtolea kama anavyotaka. Na hapa bibi harusi akishakuwa amemaliza amevaa, atakuwa anasimama hapa, kutawekwa kioo, kwa hiyo atakuwa anajiangalia na nini, huku tunamfanyia fitting. Okay. Tuna clutch hizi hapa za kubeba kwa wale ambao wamealikwa kwenye harusi, kwa sababu tuna nguo nyingine za waalikwa hapa.
Angalia nyuma.
Kama kuna wa mama wa bibi harusi na nini, tuna hivyo vitu vyote. Kwa hiyo hizo hapo clutch, hizi hapa kwa ajili ya kutengenezwa pale, ile ndo unafanya fanyiwa makeup nini, unavaa ma robes na hizo hapo tunavyo.
Angalia nyuma jamani, angalia nyuma. Angalia nyuma. Dotoshe milioni 7.
Jamani,
Tembea jamani, tuko nyuma huko.
Okay, haya ni magauni kwa ajili ya wageni waalikwa kama nilivyowaambia, na magauni haya anavaa mgeni yoyote mwaliko ambaye anataka akatokea amependeza kama bibi harusi kutoka Liz Palace Wedding Mall, yanapatikana hapa. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika. Yaani hapo ukija ukimleta bibi harusi na umeshapata nguo yako ya kuvaa. Jamani, kama mnavyoona magauni yetu, yani magauni yetu ni unique, hayako popote, yani yako hapa tu na huwezi kupata sehemu yoyote. Hilo lazima mlizingatie sana. Haya, tuna viatu. Yaani hapa ukija unaondoka full. Tuna viatu hivi hapa vya harusi, viatu vizuri, havichoshi, haviumizi. Unaweza hata kukimbia, yani mfano hata ikitokea bwana harusi amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, unamkimbiza, yani viatu havikuchoshi. Unakimbia. Tuna suti za bwana harusi, anachagua suti ambayo anataka na ni unique, ambazo bado yani ndio mpya, ndo zimetoka. Viatu kama mnavyoviona, hiyo ni ngozi kabisa, yani sio vile viatu vyenu ambavyo ukifanya hivi vishakatika. Hivi bwana harusi anakaa mpaka miaka 10 anavaa tu. Na wale wengine ambao wanaalikwa kwenye harusi, wanaume wana vitu vyao wanavipata hapa pia. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana hapa. Ukija kwa ajili ya bibi harusi na wageni waalikwa, wote wanapata vitu vyao. Karibuni sana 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 sana.
Haya haya. Najua mlivyoingia mlihisi anaweza kama sio mtu, huyu ni mtu. Ni vile tu amependeza kupitiliza, kwa hiyo mnahisi kama sio mtu. Yaani huyu ni binadamu kabisa. Lakini amependeza kupitiliza. Si mnaona nguo yake? Haijawahi kutokea. Liz Payless Wedding Mall ndo inapatikana hii nguo. I say. Hebu zunguka kidogo. Ehe, sasa hapa ukikaa bibi harusi anakuwa anajijaribisha nguo huko anazunguka zunguka, wewe mambo yao ushaona wapi? So uanze kuzunguka tena uanguke utoe ngeu ushindwe kwenda kwenye harusi. Hiki kidude kinakuzungusha tu. Kwa hiyo unajiangalia hapa na nini, cheki nguo hiyo. Hatari. Magauni ndo kama haya. Yaani tuna vitu vizuri, sio kama tunaweza kumaliza. Magauni ndo kama hivi mnavyoona. Magauni ni mengi mno. Yaani hapa tumeweka tu sample kwa sababu hatuwezi kutundika kila kitu. Yaani I say labda tuchukue kuanzia hapa mpaka kule na nilibamaga. Ndio tunaweza tukamaliza. Sio rahisi. Kwa hiyo vitu vingi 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 vingi. Na kama mnavyoona duka letu jamani, ni unique. Hakuna duka la harusi liko hivi. Kwanza kubwa, bi harusi akiingia anajiachia, anapata hewa. Yaani kuna kila kitu kuzuri, unapiga picha. Yaani sijui, yaani kama vile tuko Ulaya, lakini ndo tuko Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo. Karibuni sana.
Mmekuwa mkitusupport sana. Ninashukuru sana kwamba mmeisupport sana vizuri sana Liz Payless iliyoko Sinza kwa Remi. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana. Lakini kipekee kabisa namshukuru sana Irene UWOYA kwa kufanya vizuri kazi na sisi, mkataba wa Liz Payless store, na sasa tupo kwenye Wedding Mall, na kama tulivyosema toka awali kwamba tutafanya naye kazi kwa mwaka mmoja, kwa mwaka mmoja, lakini tunaona tukifanya naye kazi zaidi kwa sababu ni mtu ambaye anatupa ushirikiano wa kutosha sana. Sisi kama Liz Payless tunafanya biashara ya mavazi na lengo letu ni kuwafikia Watanzania wengi wenye kipato cha kati na kipato cha chini. Lakini Irene UWOYA amekuwa ni daraja kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye anafuatiliwa na Watanzania wa level zote. Kwa hiyo regardless maisha yake ambayo Mungu amembariki, na sisi ambao tumekuwa karibu na yake tunajisikia vizuri sana kama Liz Payless kwamba Irene UWOYA pamoja na mafanikio yake yote, lakini mkataba wetu anauendesha vizuri sana, anajali muda, anajali kazi, hachanganyi ustaa na kazi. Na Liz Payless tumefanya vizuri, na ndio maana tumeweza kufungua duka hili kubwa la kijanja la harusi, na hii ni Wedding Mall. Kwa hiyo kila kitu cha harusi kinapatikana hapa: nguo za kike, za kiume, viatu, headpieces, robes. Tunafanya pia production ya still picture na video, tunafanya pia photoshoot kwa maharusi na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunavalisha harusi nzima kuanzia maids, maharusi na watu mbalimbali. Kwa hiyo tumeona kwamba tuendelee kumtumia Irene UWOYA kwa sababu she is such a nice girl na amekuwa mtu mwema sana kwa maana ya kufanya kazi vizuri. Sisi tunafanya biashara, lakini na yeye pia anafanya biashara na tunamlipa ndio, lakini kwa maisha yake tuko karibu naye, tunajua vile ambavyo amebarikiwa sana na Mungu, lakini angeweza akatufanyia vibaya kwenye mkataba, lakini amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kuhusiana na bei, Irene UWOYA hafatiliwi na watu ambao ni matajiri tu. Fan base wake ni watu ambao wa level zote. Kwa sisi tulichokiangalia kama Liz Payless ni kwamba Irene UWOYA kabla ya kuwa balozi wetu alituambia anapenda vitu vizuri vyenye quality nzuri. Na ukitaka quality nzuri ya nguo za harusi kwa Dar es Salaam utaikuta Liz Payless Store. Kwa hiyo tumefanya vizuri kwanza kwa ajili yetu wenyewe, lakini pia kwa ajili ya Irene ambaye quality ndio kitu cha kwanza kwake.
Lakini kitu kingine tumejali sana maisha ya kawaida ya Mtanzania, kwamba mtu ana big day, anataka kufurahi kwenye big day yake, anataka iwe real big. Kwa hiyo tunamfanyia iwe real big kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo nguo zetu ni very affordable. Tunauza nguo ambazo ni ready made, lakini pia tunafanya custom made. Kama hii nguo niliyovaa mimi imeshonwa na Liz Payless, na ofisi hii hapa ndani ni mall kubwa ambayo inauza nguo na kushona pia. Hata nguo ambayo amevaa Irene leo ni nguo ambayo tume custom made, tumeshona Liz Payless. Kwa hiyo tunauza red made, lakini pia tunashona design yoyote. Kwa hiyo Liz Payless ukija na chochote, si tunakutolea kama kilivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawakaribisha Watanzania Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Watanzania wametupokea vizuri na tumefika hatua hii kubwa kwa sababu ya ushirikiano mzuri kwa Watanzania, lakini kutoka kwa balozi wetu. Kwa hiyo tunashukuru Watanzania, lakini pia tunashukuru fan base ya Irene UWOYA kwa sababu wakitusupport sisi, wamemsupport Irene UWOYA na sisi tunaendelea kufanya biashara na yeye. Kwa hiyo thank you so much waandishi wa habari for your tireless support.
Mimi nadhani umemaliza kila kitu.
Swali moja kwa Liz. Mara ya kwanza balozi alikuwa ni Elizabeth Michael, sasa hivi tunamuona ni Irene UWOYA. Pengine kuna plani zozote za kuongeza balozi mwingine ambaye atakuwa ndani ya Liz Payless na atakuwa ni star pengine, na kama utapenda kumtaja jina lake tungependa kujua.
Kuna vitu ambavyo watu hawawezi wakavijua wakiwa mbali na mtu. Irene UWOYA maisha yake, mafanikio alionayo, maanake tuko karibu naye tunajua vile ambavyo alivyo na mafanikio makubwa, lakini pia na kila kitu. Lakini Irene UWOYA ni mchapakazi. Irene UWOYA ni mtu ana moyo mzuri, ana upendo, ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo I think hatuhitaji kitu zaidi ya kile alichonacho. Kwa hiyo as for us hatuhitaji kutafuta balozi zaidi ya Irene UWOYA kwa sababu so far amefanya vizuri sana. Nadhani tulikuwa wote juzi tu mwaka huu pale Liz Payless store, lakini kwa muda mfupi tumeshift, tumekuja hapa kwa sababu Liz Payless store inafanya vizuri na Irene UWOYA amekuwa pia ni part ya mafanikio haya, ndio maana tumeweza kufungua duka kubwa namna hii. So hatufikirii kuwa na balozi mwingine wala kumuengage mtu mwingine.
Liz Payless ina branches tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti.
Liz Payless iko Sinza kwa Remi, Liz Payless iko hapa, lakini very soon tutakuwa Dodoma, lakini kwa Dar es Salaam kabla ya Disemba tunategemea kuongeza maduka mengine mawili.
Sawa, mimi nadhani tufanye tour ina.